Ambaye kutoka sasa kwenda kuungana naye. Asante sana wote Agnes ambao na wenyewe wamefika leo na kuona ya kwamba
Tunayeshuhudia sasa, anayeingia ni binti yetu, rafiki yetu, dada yetu, shoga yetu, kipenzi chetu, binti yetu, mtoto tuliyempenda sana, mpenzi wa roho yetu, anaingia sasa katika eneo maalum ambalo limewekwa kwa ajili ya kumuhifadhi. Si mwingine ni binti yetu mpendwa Agnes, tuliyependa kuwa naye sana siku zote za maisha yetu. Aliondoka akiwa mdogo sana, akatuacha na bumbuazi. Mungu ametoa naye amemtoa kwake, na mwili wake unakwisha kuwasili ndani ya eneo hili la viwanja vya Leaders. Hakika ni huzuni, hakika tunachoamini ipo siku moja tutaonana naye tena. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kumshukuru kwa zawadi yake kubwa, tuendelee kumwachia yeye, maana yeye ndiyo hakimu wa kweli, naye ndiyo ujuaye mwisho wetu. Agnes Gerard, umetangulia nasi tukafuata, lakini tunahuzunika sana kwa kuondoka kwako. Tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Tazama familia yako inavyolia huko mahala ulipo. Tazama wasanii wenzako wanavyokulilia huko mahala ulipo. Tazama marafiki zako, kaka zako, dada zako, mama zako, baba pamoja babu na bibi, wote wamekusanyika Leaders wakikulilia.
Ninaomba kwa heshima sasa tuweze kupata wasifu wa marehemu na niweze kukaribisha dada ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusoma wasifu huo. Karibu sana.
Historia fupi ya marehemu Agnes Gerald Waya. Alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1988 katika hospitali ya Meta iliyopo mkoani Mbeya. Ni mtoto wa tatu katika familia yenye watoto watano. Agnes alisoma shule ya Utengule Usongwe iliyopo mkoani Mbeya. Agnes alianza kuugua ugonjwa wa pumu na ukosefu wa damu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2018 na kupelekwa hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Mwenge mpaka umauti ulipomfika. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike aitwaye Sania mwenye umri wa miaka 11. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante, asante sana kwa wasifu huo mzuri wa marehemu ambao tumeuona, na of course tumeona jinsi ambavyo marehemu jinsi ambavyo alitoka kule Meta alipozaliwa 1989 mpaka hapa leo, na heshima na jinsi ambavyo tunamtambua marehemu ni kwa sababu ya kipaji chake.